Imeshaandikwa tayari. Unaona, ilikuwa imeshaandikwa tayari. Anasema hivi, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Akumbe kuna mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia, ila anaanza kama ilivyoandikwa. Imeandikwaje? Mambo ambayo jicho halikuyaona wala masikio hayakuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo hayo yapi hayo? Yale ambayo jicho halikuona, sikio halikusikia, wala hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu wakati wowote. Anasema mambo hayo amewaandalia wampendao. Kumbe kuna mambo Mungu ameandaa, lakini atayatoa kwa wale tu wanaompenda, kwa wale tu wanaompenda. Kuna mambo ambayo yameandaliwa. Hebu nikuonyeshe tena kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Kumbe kuna mambo ambayo Mungu ameandaa. Tumeona cha kwanza, Mungu anatangaza mwisho kabla ya mwanzo, ina maana ni fumbo. Laiti kama Mungu angeniambia nitakavyokuwa mwisho direct, ina maana ningejitahidi. Lakini kwa nini Mungu ametuficha? Kwa nini Mungu ametuficha hapa katikati? Ametuficha kwa nini? Kwa nini ametuficha? Ina maana kuna hekima kubwa sana ambayo Mungu anayo ya kutupelekea kuficha. Maanake yamkini kama tungejua, huenda tungejidai, huenda tusingefanya bidii, tungekaa tu. Unaonaje kwa mfano unafanya mtihani alafu mtu anakuambia weka ingia kwenye chumba cha mtihani, lakini mimi nishakufanyia mtihani, wewe umeshafaulu tayari. Huwezi hata kwenda kwenye chumba cha mtihani. Kwanza huwezi kwenda hata shule kwa sababu unajua nitafaulu tu. Unajua kabisa nitafaulu, mtihani utakuja, nitafaulu, nitapata cheti changu. Kwa hiyo huone umuhimu wa kuingia darasani ukajifunza. Huwezi kuona umuhimu kwa sababu ushindi tayari upo. Kwa hiyo unaona Mungu yeye anakuwa ameficha kwa sababu anataka tujifunze hapa katikati kuja kuyaishi yale ambayo amekwisha kuwatuandalia tayari, kwamba kupewa kitu ambacho hujakitaabikia au hujajifunza kwacho, huwezi kuona uthamani wake, huwezi kuona ubora wake, wala pia hata huwezi kukitunza kwa sababu umekipokea tu, umekipata tu, kimetokea tu. Lakini mtu ambaye ametaabika mahali anapopata kile alichokipata na kitunza, na asingeruhusu mtu mwingine akiguse wala mtu mwingine akichezee. Ukimwona mwingine anakichezea, unajisikia moyo unakuuma. Kwa nini unakuuma? Kwa sababu unaangalia namna mpaka umekipata haikuwa rahisi. Maana yake inakuwa na thamani kubwa katika moyo wako, na hivyo ndivyo Mungu siku zote anapokuwa anawaza. Hebu tuangalie, kumbe kuna mambo Mungu ambayo Mungu amewaandalia wanaompenda, kumbe watapewa tu wale wanaompenda. Angalia Isaya 43 ule mstari wa 4. Anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu. Unaona hilo neno sio nimetoa kwamba wapo tayari, nitatoa. Maana yake hiyo nitatoa sio kwamba watapewa wote. Kuna vigezo ambavyo lazima anayepewa avikamilishe. Yaani kuna vigezo ambavyo Mungu amekwisha kuviweka, ambapo vigezo hivyo ukiqualify, Mungu anakupa. Anakupa nini? Anatoa watu kwa ajili yako. Unaona? Anatoa kabila za watu kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna vigezo ambavyo ameviweka. Ndiyo maana haseme nimekupa, anasema nitawapa, nitakupa. Maana yake ni sentensi ijayo inaongelea kwa habari ya wakati ujao. Ni sentensi inaongelea wakati wa ujao. Maana yake huwezi kupewa tunzo kama hujashinda.
Ndiyo maana Mtume Paulo anasema wale washindanao katika michezo hujizuia katika yote, ili wapokee taji iharibikayo, ila sisi tupokee taji isiyoharibika. Na asiyeshinda kwa harari hawezi kupewa tunzo. Kwa hiyo kumbe tunzo huwa anapewa aliyeshinda tena kwa harari. Ina maana hawezi mtu kupewa tu tunzo kwa sababu tu amepewa, lakini je, ameshinda? Na kama ameshinda, maana yake anapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe sisi mbele za Mungu, kwenye macho ya Mungu ni wa thamani. Sasa kuna Mungu kuambia wa thamani haitoshi, lakini wewe kujiona wa thamani maana yake itakupelekea uishi sawasawa na uthamani uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake cha thamani lazima kwanza chenyewe kijitunze ili kisiharibiwe au kisiibiwe au kisifanyiwe kitu chochote. Kwa hiyo kumbe mwanadamu ameumbwa na yeye ni mtu wa thamani, ni kichombo cha thamani machoni pa Bwana. Anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kumbe Mungu huwa hapendi ovyo, yaani kitu cha ovyo ovyo tu. Anapenda kwanza kilicho cha thamani, kikajiweka katika mazingira ya uthamani, kikatembea katika mazingira ya uthamani, lakini pia kinaheshimiwa, ni cha kuheshimiwa na watu wote. Manake namna kilivyo kinaheshimiwa, Mungu anasema nikakupenda. Aha, kumbe hata Mungu hapendi tu ili mradi, lakini anaangalia cha thamani ndicho anachokipenda. Ndio maana tunaona kwenye Biblia, tunaona mara nyingi sana utamsikia Mungu akiongea kwa habari ya Daudi. Anamwambia Daudi, nimempenda Daudi kwa sababu anaupendeza moyo wangu. Ina maana Daudi, si kwamba Daudi alikuwa mtakatifu sana, hapana, lakini Daudi alikuwa anajitahidi kuwa wazi mbele za Mungu na alikuwa yuko tayari kujisacrifice kwa ajili ya Mungu. Maana yake kuishi kwake duniani alikuwa anaishi ili ayatimize mapenzi ya Mungu, sio kutimiza mapenzi yake. Kuna wakati tusipojua kwa nini tunaishi, kwa nini tuko duniani leo, kwa nini tumeruhusu, Mungu ameruhusu tuzaliwe, kwa nini Mungu ameruhusu leo niwepo duniani. Maana yake Mungu kuruhusu mimi niweze kuwepo duniani, ina maana kuna kitu anataka kwangu. Cha kwanza ni kufanya mapenzi yake na sio mapenzi yetu binafsi. Lakini tumeutumia muda tulio nao vibaya kwa kufanya mapenzi yetu, matakwa yetu, nia zetu, needs zetu. Kwa hiyo tumebana hapo tukifikiri kwamba katika kufanya hayo tuna uwezo wa kwenda. Ndiyo maana utaona Yesu akiwa duniani, ni Mungu amevaa mwili, akawaambia Mafarisayo na wanafunzi wake na watu wote kwa ujumla kwamba msisumbukie kesho, mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini, kwa sababu Baba yenu mbinguni anajua hayo. Lakini tafuteni kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Kwa nini anasema utafute ufalme wa Mungu? Kwa sababu ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu ambacho sisi tulio wafuasi wake tunachokihitaji kiko ndani yake. Unaiona dunia hii ilivyo. Dunia hii inatawaliwa na pande mbili. Kuna upande wa giza na kuna upande wa nuru. Maana yake ziko kingdom mbili, ziko falme mbili, na hizi falme zote zina wafuasi wake au zina washiriki wake ambao wananufaika na huo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wananufaika na huo ufalme. Maana yake huo ufalme unawapa mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ufalme unawapa mahitaji yao, kwamba kuna mahitaji ambayo huu ufalme unawapa wale wafuasi wake. Kwa hiyo hizi ni falme mbili, ufalme wa nuru ambao mfalme wake ni Yesu, na kuna ufalme wa giza ambaye mfalme wake ni Shetani, dragon. Na hizi falme zote mbili Ziko hapa duniani, ila zipo katika ulimwengu wa roho. Na hizi falme zote mbili zina uwezo wa kuingia ubia na falme za wanadamu na tawala za wanadamu au shughuli za wanadamu hapa duniani. Kwamba hizi shughuli za wanadamu, kwa mfano kwamba hii ni Tanzania, ni ufalme au ni utawala au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au taifa la Tanzania, kwamba wanakuwa na sera zao na vitu vyao vyote, lakini kufanikiwa kwao au kufaulu kwao kunategemea sana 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 nguvu ya rohoni, ama nguvu ya rohoni upande wa Mungu au nguvu ya rohoni upande wa shetani. Hakuna ufalme duniani wa wanadamu ambao unajiendesha wenyewe bila source ya nguvu ya kiroho. Vile vile pia hakuna maendeleo yoyote ya kiuchumi katika wanadamu walioko duniani ambayo hayo maendeleo au hizo shughuli hazijajiungamanisha na nguvu ya rohoni, ama upande wa Mungu ama upande wa shetani. Ndiyo maana tutaona kwenye Biblia mifano hii kadha wa kadha. Utaona mfalme wa Babeli au mfalme wa Uajemi. Babeli ndio hiyo Uajemi, ambako wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka, wanakaa kwenye ule ufalme. Lakini alikuwepo mtumishi wa Mungu anaitwa Danieli. Huyu Danieli ingawa alikuwa sehemu ya ufalme ule, kwa maana ya kwamba alikuwa anatumika na Mungu alikuwa amekusudia hivyo kwa sababu zake binafsi, lakini utaona akiwa ndani ya huo ufalme bado jicho lake liko kwa Mungu. Alikuwa anaomba usiku na mchana kwa ajili ya watu wake, anaomba ili kwamba itokee siku watoke mikononi mwa taifa lile au mfalme wa Babeli, waende katika taifa lao au katika nchi yao. Na kitu ambacho kimewasababisha kuingia katika taifa la Babeli ilikuwa wamemtenda Mungu dhambi, walikuwa wamekosea mbele za Mungu na Mungu akaruhusu wachukuliwe mateka. Kwa hiyo wakakaa chini ya utawala wa Babeli. Lakini cha ajabu, huu utawala wa Babeli katika ulimwengu wa rohoni kulikuwa kuna mfalme mwingine ambaye anatawala rohoni. Ndiyo maana tunaona kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 ukisoma kuanzia mstari wa 12 utamwona Danieli akafunga na kuomba majuma matatu, yani kwa maana ya kwamba siku 21 akimwomba Mungu kwa ajili ya watu wake, akimwomba Mungu ili kwamba Mungu aseme neno kwa ajili yao, ili Mungu awatetee katika mikono ya adui zao. Maandiko yanasema alipokuwa amefunga siku 21, majibu yake yakachelewa. Na ndipo malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Danieli, mtu unayependwa sana na Mungu, tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na ukajinyenyekesha mbele za Mungu wako, maombi yako yalisikika na dua yako ilifika mbele za Mungu, na mimi nalitumwa kwako kuja kukuletea majibu. Huyo ni malaika amemtokea Danieli, anamwambia tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba, Mungu alisikia maombi yako na Mungu alikujibu siku ile ile, na mimi ndio siku niliyotumwa kukuletea majibu. Lakini nilipofika kwenye hili anga lenu la Uajemi, mfalme wa anga la Uajemi akanipinga siku 21. Maana yake katika ulimwengu wa rohoni alikuwepo mfalme wa anga la Uajemi, lakini hapo Uajemi kuna mfalme kabisa wa kimwili ambaye ni mtawala kwenye hilo taifa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna utawala mwingine. Maana yake ni nini? Maana yake mfalme wa Uajemi kwa namna ya mwilini alikuwa na mahusiano au nguvu zake za kutawala, za kuendesha uchumi, za kufanya siasa, za kutawala watu, zilikuwa zinatokana na nguvu ya rohoni katika anga la mfalme wa Uajemi katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo unaona nguvu zake huyu mfalme zilikuwa ni nguvu za kiroho au zina uhusiano na ulimwengu wa roho, lakini upande wa giza.
Maana yake tawala zote duniani, shughuli zote duniani, biashara zote za kiuchumi duniani, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna mahala zimening'inia, ama katika ulimwengu wa nuru, ama katika ulimwengu wa giza, ama kwa mfalme Yesu, ama kwa mfalme joka, lakini kuna mahala zimening'inia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna watu wa hii duniani wanaweza kuwa aidha ni mwimbaji anaimba na mkasema ameperform vizuri sana, ni mwimbaji mzuri sana, na akawa na wafuasi wengi, nyota yake inang'aa katika kuimba, lakini kwenye ulimwengu wa rohoni ananing'inia, ananing'inia kwenye utawala wa giza au mfalme wa anga wa eneo hilo. Kwa hiyo nguvu zake anazipatia kule, ila ninyi hamwezi kujua, hamwezi kuelewa. Na wewe unaweza kujishangaa ukaona, mbona mimi sitoboi, mbona mimi siendi? Kwa sababu wewe huna mahala popote unaning'inia. Kanisani ni sawa unakwenda, lakini hauko serious. Kuomba ni kweli unaomba, lakini unasuasua. Maisha yako yamekuwa ya leo upo, kesho haupo, kesho uko on, kesho uko off. Kwa hiyo unajikuta hauna mahala ambapo umejiposition, hakuna mahala ambapo umejiingiza, umesema hapa nimeamua kukaa hapa, kama ambao tunaona kwenye Biblia watumishi wa Mungu walio wengi. Utamwona Daudi alikuwa amejiposition kwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akasema huyu ndiyo Mungu wangu. Na hata kila unapomuona Daudi anajitokeza, alikuwa lazima amuinue Mungu wake, lazima amsifu Mungu wake, lazima amtii Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu anajua nguvu alizo nazo, mafanikio yoyote ambayo anayahitaji, maana yake yametoka kwa Mungu Jehova. Na ndio maana ndiye aliyemshindia hata kumpiga Goliath, ndiye aliyemshindia hata kumshinda Sauli, ndiyo aliyemshindia mpaka akakaa kwenye kiti cha utawala, kiti cha ufalme. Maana yake kwa nguvu zake hakuweza, lakini Mungu alimtetea na Mungu akamsaidia. Hebu sema amen. Kwa hiyo kumbe Mungu kuna vitu anatuwazia sisi, lakini sisi tumeshindwa kuelewa au kujua, kwa sababu tumeshindwa kujua njia sahihi ni ipi, au tumeshindwa kulipa gharama husika ili kwamba tuweze kuwa vile Mungu anavyotaka awe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuambie jambo moja la muhimu sana jioni ya leo ambalo litakusaidia kwa namna moja au nyingine. Tumeona kwamba Biblia inasema tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha, kwamba kuna namna Mungu ametuumba lakini kiajabu, kiasi ambacho sio rahisi mtu mwingine kuweza kuelewa hilo jambo. Ni kama ni ufunuo au ni kama ni siri ambayo haiko wazi sana, lakini inaelezea kwa namna ambavyo Mungu yeye ametumba kwa namna isiyo ya kawaida, kwa namna ya ajabu, kwa namna ya kushangaza, kwa namna ambayo huwezi kuielezea mtu akakuelewa, lakini Mungu ametufanya kwa namna hiyo. Kuna wakati mwingine tunaweza kuona kwamba siwezi kufanya jambo lolote, aidha kwa sababu ya mazingira ambayo nipo au vilivyonizunguka kwenye hayo mazingira, au ninapojaribu hiki na kile ninaona hakuna kinachotokea, na ashumu kwamba mimi siwezi, au wanaokutazama wanaona wewe huwezi, wewe huwezi, na imeshakuwa ni sehemu ya maisha yako kwamba wewe huwezi. Lakini ni muhimu kuweza kujua kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, ndani yake amemuumbia uwezo, ameweka uwezo ndani yake wa kufanya chochote, wa kufanya lolote, bila kupingwa wala bila kuzuiliwa na yeyote. Maana yake kuna mekanizmu ya kiroho ambayo Mungu ameitengeneza ndani ya kila aliyemuumba aitwaye mwanadamu, na hiyo kila mmoja anayo, au kwa maana nyingine, kila mtu unayemuona duniani ana uwezo fulani juu ya jambo fulani. Lakini tatizo moja ni kwamba tumeshindwa kuuachilia ule uwezo ambao tumepewa na Mungu ndani yetu. Au inawezekana huo uwezo umegandamizwa au umedidimizwa chini na mamlaka zingine za rohoni katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mashetani au majini au mizimu au mapepo ni viumbe wa rohoni ambao wana uwezo wa kuchungulia ndani ya mtu wakagundua wewe una uwezo kiasi gani, una uwezo wa namna gani, na wakaja wakaligandamiza hilo eneo. Kwa hiyo ukajikuta wewe huwezi kufanya jambo lolote. Na hapa naomba unisikilize kwa makini kidogo. Wakishaingia hawa wakakugandamiza wewe, maana yake chochote utakachofanya kitafeli. Kwa nini kinafeli? Kinafeli kwa sababu tayari ile nguvu ya kuvisababisha vitu vifanikiwe kwenye maisha yako imeshakamatwa au imegandamizwa. Na kwa sababu imegandamizwa, maana yake unakuwa huwezi kufanya jambo lolote, na akili yako inakubaliana na hilo jambo kwamba mimi siwezi, labda fulani ndio anaweza. Lakini kumbe kuna uwezo wa kiroho upande wa adui umekudidimiza katika hilo eneo, ili watu wote wajue au waone wewe huwezi, au watu wote waone wewe ni wa kushindwa, wewe ni wa kushindwa, wewe ni wa kufeli. Kwa hiyo wewe huwezi chochote kabisa, na akili yako inaanza kusajili hicho kwamba wewe huwezi kabisa, kwamba wewe ni wa kushindwa kabisa, kwamba wewe si wa kufaulu kabisa. Lakini wanakuwepo ni mashetani, wanakuwa wamekuja kudidimiza au kugandamiza hilo eneo la muhimu sana ambalo Mungu ameweka ndani yako. Na leo nataka kuweka kitu cha kitakachoinua ile nguvu iliyo ndani yako na ukaachiliwa kwenye hizo kamba na hiyo minyololo ambayo umeshikiliwa na adui zako. Na baada ya hapo utaanza kuona unafanikiwa, kwa sababu Mungu ameshatangaza mwisho wako hata kabla ya mwanzo. Manake Mungu anapokuona sivyo ambavyo wewe unajiona au ulimwengu unakuona. Ulimwengu unakuona ni wa kushindwa, ulimwengu unakuona ni mgonjwa, ulimwengu unakuona wewe huwezi, ulimwengu unakuona wewe ni wa kufeli na kuanza kitu na kushindwa siku zote. Na hata jamii iliyokuzunguka inakuona hivyo. Lakini hiyo sio, hutaki kuisajili hiyo taarifa ndani ya moyo wako au ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watu wa imani wanapoona dalili zote za kushindwa, huwa wana kawaida ya kusema nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Hata kama hayo maneno unayaongea umeshaanguka chini, lakini yana uwezo wa kusimamisha tena, kwa sababu hiyo sio asili yako. Asili yako wewe, Mungu alishatangaza wewe ni mshindi hata kabla hujashindana. Maanake ushindi ungalimo ndani yako na Mungu alishauweka ndani yako. Na hivyo kinachotakiwa tu ni wewe kuweza kujua kwamba wewe ni mshindi tayari. Hebu angalia haya maneno mafupi nikusomee. Haya maneno ambayo ni ya thamani sana. Sio kwamba wewe huwezi kufanya kitu chochote. Sio. Kwenye akili yako futa yale yote ambayo yamekuja, aidha kwa kuona, kwa kusikia au kwa kuhisi kwamba wewe huwezi chochote, wewe huwezi hiki, wewe huwezi kile, labda watu wa aina fulani fulani ndio wanaweza hiki na wanaweza kuweza hiki na kile. Hicho kwanza futa kwenye akili yako, kwa sababu chochote ambacho Mungu amekusudia uweze kuwa nacho, Mungu alishakiweka. Ndio maana Mungu alipotuumba ameweka kitu cha thamani ndani yetu. Hebu angalia kwenye kitabu cha Waefeso, nitakusomea kwa sababu ya nuru.
Ambayo haiko vizuri. Kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Utamwona Mtume Paulo anasema neno la imani. Anaongelea neno la imani, lakini anaongelea kile ambacho kipo. Anasemaje? Anasema bali, Waefeso ile sura ya 3. Basi atukuzwe yeye awezee kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, kuliko yote tuyaombayo. Tunajua kwamba ili upate lazima uombe, lakini kuna wakati unahitaji nguvu ya kuomba haipo, au nafasi ya kuomba haipo, au mazingira ya kuomba kwako yameshikiliwa pande zote, unashindwa. Lakini Mtume Paulo anasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kumbe ndani yetu kuna nguvu inatenda kazi. Kuna nguvu ya rohoni ndani yetu yenyewe iko tayari kutenda kazi anytime, lakini haiwezi kutenda kazi hii nguvu mpaka tumeiruhusu. Na ili tuiruhusu, maana yake lazima milango mitano ya fahamu lazima ikubaliane nayo. Ina maana kwamba ndani yangu kuna uwezo, ila kutokuamini kwangu au kuona kwangu unaweza kuzuia. Lakini ndani yangu kuna nguvu, nimembeba mwenye nguvu, ninaye mwenye nguvu, ninaye mwenye uwezo. Lakini ili aweze kuachilia ule uwezo, kudhihirisha ule uwezo wake, kunanitegemea mimi, aidha katika kusikia kwangu, je, nasikia sawasawa? Au katika kuona kwangu, je, naona sawasawa? Au katika kuongea kwangu, je, naongea sawasawa? Au katika kuhisi kwangu, nahisi nini? Nawaza nini? Ndiyo maana wakati mwingine Mungu anauliza unawaza nini? Unawaza nini? Manake kumbe mawazo yana uwezo kuruhusu nguvu za Mungu zikatenda kazi, yana uwezo kuzuia nguvu za Mungu zisitende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yetu kuna uwezo, ndani yetu kuna nguvu, lakini hii nguvu iliyo ndani yetu, je, tunairuhusu kufanya mambo? Tunairuhusu kuleta badiliko? Tunairuhusu ili kwamba iathiri maisha tulionayo? Tunairuhusu kwamba iweze kuathiri zile hali tulizonazo? Sasa inategemea namna ambavyo milango yako ya ufahamu ipo. Ndiyo maana tunaona kwenye Biblia, tunaona wana wa Israeli, Mungu aliwatoa kwenye nyumba ya utumwa kwa ishara na miujiza na maajabu yasiyo ya kawaida, hata hayawezi kuelezeka, kiasi ambacho majirani na mataifa mbalimbali waliposikia uvumi wa kile ambacho Mungu amekifanya kwa wana wa Israeli na namna ambavyo amemtenda mfalme wa Misri Farao, waliogopa, walitetemeka, mioyo yao iliyeyuka. Lakini wale wenyewe ambao ndio wahusika wamekuwa hawaamini, wamekuwa hawana tumaini, wamekuwa hawezi kuona kama kuna jambo lolote ambalo Mungu aweza kuwasaidia. Ndio maana tunaona wamefika, wametumwa wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi. Wanaye Mungu aliyewakokota kutokea kule kwa ishara na miujiza, na amewatendea mambo mengi sana njiani, lakini bado mioyo yao imekuwa na ganzi. Mioyo yao bado haiwezi kuachilia ule uwezo wa Mungu uendelee kutenda kazi. Tunaona maandiko yanasema walipoenda kuipeleleza ile nchi, wale wapelelezi 10, kwa sababu Musa alikuwa ametuma wapelelezi 12, lakini wale 10 wakaleta ripoti mbaya kwa kile walichokiona. Lakini ndani yao kuna nguvu inatenda kazi. Katikati yao wana Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu na wakavuka. Katikati yao, ndani yao wanao Mungu ambaye alileta mana jangwani wakala. Ndani yao kuna Mungu ambaye alileta kwale wakala nyama. Ndani yao wana Mungu ambaye Alitoa maji kwenye mwamba wakanywa. Kwa hiyo wana vile vyote, lakini bado hawakuweza kuamini kile ambacho Mungu amekwisha kuzungumza nao. Lakini kwa sababu ya macho yao yaliona ile nchi na lile taifa ambalo wamekwenda kulipeleleza, na ndio mahala ambapo Mungu anataka wape, wakaona manefili, wana wa Anaki, majitu, na wakashindwa kuingia kwa sababu macho yao yakazuia ule uwezo wa kimungu ulio ndani yao. Lakini maandiko yanasema Kalebu na Joshua wao walileta ripoti sawasawa na mioyo yao. Maana yake walimruhusu Mungu aliye ndani yao afunike ile taswira walioiona kwa macho yao kwa uhalisi. Hawakuruhusu ile taswira ingie ndani ya mioyo yao na kuziba ukuu wa Mungu. Hapo ndipo mara nyingi wanadamu tumekosea na tumejikuta tumeshindwa hata mahala ambapo si pa kushindwa, kwa sababu tumeruhusu taswira au picha au sauti au mguso wa nje kuingia ndani na kuziba lile eneo ambalo lina nguvu ya kuweza kutupeleka mbele, na hivyo tukashindwa kuendelea mbele kwa sababu ya hiyo nguvu. Sasa maana yake kama iko hivi, nini cha kufanya? Cha kwanza, usikubali taswira, kile unachokiona au milango yako mitano ya ufahamu kuingiza ripoti ambayo sio sawa kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu Mungu anajua mwisho wako tayari. Na kama Mungu anajua mwisho wako, ina maana mwisho wako ni mwisho mwema. Haijalishi mwanzo wako umeanzeje, haijalishi hapa katikati ukoje, lakini Mungu ana final say ya nini utakavyokuwa kesho. Maana kama ni kufaulu, anajua umeshafaulu tayari. Kama ni kushinda, anajua ushashinda tayari. Lakini adui ana kawaida ya kufuta picha yako ya kesho ili usije ukaifikia kwa kukuletea magumu yaliyoko leo, ili kwamba ukwame kuiendea kesho. Na hii ndiyo kampeni na hii ndiyo mpango wa shetani anayofanya usiku na mchana ili kuwasababisha watu wa Mungu washindwe kuishi maisha ya ushindi, maisha ya utimilifu, maisha yaliyojaa ushuhuda mkubwa na kuyaishi yale ambayo Mungu alikwisha kuwakusudia tayari. Kwa sababu tumeona Mtume Paulo anasema kuna mambo ambayo macho hayakuona wala hayakuingia kwenye masikio ya mwanadamu wala hayajaingia ndani ya moyo. Mungu amewaandalia wanaompenda. Ina maana kumbe tuendelee kumpenda yeye katika mazingira yote na katika hali zote. Mfano mzuri tunamuona Ayubu. Ayubu ni mfano mzuri wa kutuonyesha kwamba mabaya yanayokupata, vita inayojitokeza, kushambuliwa kunakotokea kwenye maisha yako, na hata kupoteza vile vyote ulivyo navyo. Anajaribu kuleta picha kwamba pamoja na haya yote, endelea kumpenda Mungu, kwa sababu yeye ana ramani ya kesho yako itakuwaje, ya mwisho wako utakuwaje. Hata kama leo hii adui ameingilia kati kuvuruga, na akiona kana kwamba amefanikiwa kuivuruga kesho yako, ni mpito, ni mambo ya mpito tu yametokea, na Mungu anakuwa na wakati mwingine anaruhusu ili atuone, je, tunaendelea kumpenda Mungu? Je, tuko tayari kuendelea kuwa na Mungu katika mazingira kama haya? Je, bado utasema Yesu ni Bwana? Kwenye mazingira kama haya bado utaendelea kumfuata Mungu? Bado utaendelea kumtumaini yeye, au utaamua kuachana yeye na kuendelea shughuli zako nyingine? Na mtu yoyote ambaye ana mapenzi mema na Mungu, maana yake mazingira yote na hali zote haziwezi kumfanya akamkufuru Mungu, haziwezi kumfanya akamwacha Mungu, haziwezi kumfanya akaachana mambo ya Mungu na akaendelea na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu anampenda Mungu, kwamba pamoja na kwamba sina fedha, sina watoto, nimenyang'anywa vyote, lakini bado huyu ana uhakika, nina uhakika naye kwa habari ya kesho yangu, kwa sababu ana uwezo hata wa kuvifufua vile vilivyokufa. Na ndiyo maana tunaona kwenye Biblia, utamwona kwa mfano Ibrahim. Ibrahim alipewa mtoto ambaye Alimsubiri kwa miaka 25. Miaka 25 anamsubiri mtoto. Baadaye Mungu akamfungulia mlango akampa mtoto. Na baadaye kupewa mtoto Ibrahim, Mungu akamjaribu akamwambia, nitolee huyo mwanao sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmoja unaitwa Moria, ukamtoe sadaka huko. Ibrahimu alikaa akatafakari sana, akawaza sana. Biblia inasema ukisoma kwenye maandiko Agano Jipya, anasema alimwamini Mungu kwamba ana uwezo wa kumfufua Isaka tena, kwamba pamoja na kwamba ameniambia nimchinje, lakini alimwamini Mungu kwamba ana uwezo wa kumfufua tena, kwamba ni kweli alinipa na yeye ndiye aliniambia nimchinje. Maana yake hata kama angekufa, lakini bado anaweza kurejesha uhai wake, ana uwezo wa kumfufua tena akawa hai. Na ndio maana alikuwa na imani, hakusita. Aliamua kufanya maelekezo aliyopewa na Mungu, kwa sababu ana uhakika huyu Mungu ambaye amesema naye ni Mungu ambaye alianza naye akiwa hana kitu. Alikuwa mahala fulani na Mungu akamsikia akamwambia, toka wewe nenda katika nchi nyingine. Alikuwa hana mali, alikuwa hana chochote, lakini huyu Mungu akampa vyote alivyo navyo. Maana yake ndani yake akagundua kwamba ninaye mwenye uwezo wote, na ndiyo maana chochote ambacho Mungu alimwambia kufanya alifanya na hakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba ana uwezo wa kumfufua tena. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo inatuonyesha kwamba kumbe ukimpenda yeye na kufanya kile ambacho anataka, taka nikwambie maisha yako yatakuwa ya tofauti. Na hata wale ambao yamkini walikuwa wamekuona umepotea, wamekuona ndio umeishia hapo, watashangaa na kuungana Mungu wako, kwa sababu wanajua huyu ni Mungu asiye na kigeugeu na ana uwezo wa kusaidia kuvuka na kwenda mahala pengine ambapo huenda hujawahi kuwaza wala hujawahi kufikiri kwamba unaweza kwenda mahali hapo. Kwa hiyo kumbe lazima uamini, na unapomwamini Mungu na ukafanya sawasawa na anavyosema, ndivyo inavyokupelekea kuweza kufaulu na kuweza kushinda katika mambo mengi sana. Kwa hiyo ndani yetu kuna nguvu ya kuweza kufanya chochote, lakini sasa adui ana uwezo wa kushikilia hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kushikilia kama ni akili, anaweza kushikilia hiyo akili isifanye chochote. Kama ni moyo, ana uwezo wa kushikilia huo moyo usifanye chochote. Tunaona kwenye Biblia mtu anayeitwa Gideoni. Gideoni alikuwa na uwezo ndani yake wa kuliokoa taifa, wa kupigana na Wamidiani, lakini ule uwezo wa kufanya hivyo ulikuwa umeshikiliwa, ulikuwa umekamatwa katika ulimwengu wa rohoni. Na tunaona Mungu anapokuja kwa Gideoni anamsaidia. Cha kwanza anamwambia jitenganishe na madhabahu ya Baali. Madhabahu ya Baali, na baba yake ndiye alikuwa kuhani wa hiyo madhabahu. Na maana yake huyu Mungu katika ulimwengu wa rohoni alikuwa ameshikilia uwezo aliokuwa nao Gideoni, na hata Gideoni afeli ashindwe kufanya jambo lolote. Kila kushindwa kwa mtu kuna nguvu katika ulimwengu wa roho inahusika kwa huyo mtu kushindwa. Na tunamuona jinsi ambavyo ilitokea hata kwa Gideoni. Alikuwa ni shujaa, amezaliwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ndani yake ana mapenzi ya Mungu, lazima yatimize, lakini kuna nguvu ya rohoni imemkamata ashindwe kwenda, na vitu vikawa vinaharibika mikononi mwake. Lakini tunaona Mungu alipojitokeza akasema naye, akampa maelekezo, akamwambia kaibomoa hiyo madhabahu ya Baali, maana yake mharibu huyo Mungu na nguvu zake katika hii ardhi, alafu ujenge madhabahu nyingine ambayo hii madhabahu itakuwa ni madhabahu yangu, na baadaye nitakusaidia kuweza kuwaokoa ndugu zako na mikono ya Wamidiani. Na ndicho ambacho Gideoni alichokifanya, na mwisho wake Gideoni ule uwezo ulio ndani yake ukaachiliwa, na akafanya mambo makubwa, akafanya mambo makubwa. Na maandiko yanasema wokovu aliopata kwa watu 300 tu, watu 300 tu. Maana yake kumbe unapokuwa na Mungu, hata kama una mtaji mdogo, hata kama Hata kama una jiwe laini, jiwe ambalo halitazamiki wala halionekani kwamba linaweza kuleta ushindi, Mungu anaweza kukupa ushindi kwa sababu kwamba hauko peke yako, haujaenda peke yako, umeenda pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vipo vitu kwenye maisha yetu vina uwezo wa kutufanya tusiende na Mungu, vikakututenga mbali na Mungu, vikamweka Mungu pembeni, vikatufanya Mungu asiwe pamoja na sisi. Ndicho ambacho Gideoni kilikuwa kimetokea. Madhabahu ya Baali ikawa imemtenga na Mungu wake Jehova, lakini alipoibomoa Mungu akarejea na ushindi ukatokea. Vile vile hali kadhalika kwa wana wa Israeli, wakati wa nabii Eliya, Mungu alikuwa hayuko kwenye ile taifa, lakini nabii Eliya alipokuja akaijenga madhabahu ya Bwana iliyobomoka. Maandiko yasema uhusiano wa Mungu na watu wake ukarudi, na ndipo Mungu akaleta wokovu mkubwa sana katika ile taifa na njaa ikaondoka. Njaa ikaondoka na Mungu akawatetea watu wake. Kwa hiyo kumbe Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia, lakini viko vitu ambavyo vimetutenga mbali na Mungu. Hebu sema amen. Nataka tutumie nafasi hii ya dakika chache kuomba, na utakachoomba chochote kinachokutenga na upendo wa Bwana. Paulo akasema, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Ni kitu gani? Akasema, je, ni uchi? Je, ni njaa? Je, ni nini? Ina maana kumbe kuna vitu vina uwezo wa kututenga na Mungu. Njaa ina uwezo wa kumtenga mtu na Mungu. Shida ina uwezo wa kumtenga mtu na Mungu. Na ndiyo maana vyanzo vya dhambi na matatizo mengi, utaona kuna jambo limeingilia kati, huyu mtu akajikuta hawezi kuendelea na njia ya Bwana, akatafuta njia yake mwenyewe ya kusovu lile tatizo, na mwisho wa siku kumbe ndio limemsogeza mbali kabisa na Mungu. Kwa hiyo ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni nini? Paulo akasema hakuna kitu kitanitenga na upendo wa Mungu. Ina maana viko vitu katika maisha yetu vina uwezo wa kututenga mbali na Mungu, na Mungu akijitenga akiwa mbali nasi, hatuwezi kushinda, hatuwezi kufaulu na hatuwezi kufanya lolote likafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tutafute nafasi hii nzuri ya kuweza kumwomba Mungu. Nataka tumuombe Mungu aweze kutusaidia na Mungu atatusaidia. Haya maombi yaombe kutoka ndani ya moyo wako. Mungu akusaidie na Mungu atakusaidia, na chochote kilichotokea kwenye maisha yako kutenga na Mungu au kumweka Mungu pembeni, kiharibu, kama ambavyo Gideoni aliharibu madhabahu ya Baali, kama ambavyo Eliya alijenga madhabahu ya Mungu na akawaharibu makuhani wa Baali, na alipoangamiza Mungu akarudi. Kwa hiyo chochote ambacho kimewekwa na adui kwenye maisha yako kukutenga na Mungu, leo kiharibu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya jioni hii na siku hii njema ambayo umenipa kibali na umenipa na neema kuweza kufika katika nyua za nyumba yako. Asante Bwana Yesu, maana najua sikuja bure, lakini kuna jambo umekusudia katika maisha yangu. Ninaomba e Bwana, lile ulilokusudia litokee kwangu, litimie kwangu na kwa kizazi changu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninakwenda kubomoa, ninakwenda kuharibu kila kinachonitenga na Mungu wangu katika jina la Yesu. Kama vile Gideoni alipoibomoa madhabahu ya Baali aliyokuwa nayo baba yake, iliyokuwa kikwazo kwake Gideoni ili kutimiza makusudi yake ya kuumbwa kwake, hata akawa dhaifu, akawa hawezi kutenda kazi aliyotumwa na Mungu aitende. Na mimi Bwana ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, chochote kinachonitenga na kile ambacho kinanitenga ninakiangusha leo kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi, alipowakamata manabii wa Baali na akawachinja, maana walikuwa sababu ya wana wa Israeli kuwa mbali na Mungu. Na mimi naamuru leo katika jina la Yesu, yeyote aliye sababu ya watu wa Mungu waliokusudiwa na Mungu kuwa mbali na Mungu wao kwa sababu ya matendo yao, kwa sababu ya vile wanavyofanya, leo nasimama kinyume, ninawakamata, ninawaharibu kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Ninaharibu miungu ya kigeni iliyo katikati yetu inayomwondoa Mungu katikati yetu, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ninaharibu, maana imeandikwa. Paulo akasema, ni kitu gani kitanitenga na Mungu? Je, ni njaa? Je, ni uchi? Je, ni shida? Akasema hakuna kitu kitakachonitenga na Mungu. Sema kuanzia leo, kila kinachonitenga na Mungu ninakiharibu kwa damu ya Yesu. Kila kinachonitenga na Mungu ninakiharibu kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa kuharibu. Ikiwa ni ulevi, haribu. Ikiwa ni uchawi, haribu. Ikiwa ni uganga, haribu. Ikiwa ni chochote kile ambacho kinakutenga na Mungu wako, hebu omba sasa na Roho Mtakatifu atakuongoza. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii ulionipa siku hii ya leo na jioni hii ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi ya thamani ambayo Mungu umeifunua kwangu, maana kama usingelifanya nifike hapa nisingejua haya, e Bwana, lakini mapenzi yako matimilifu, ni mapenzi yako makamilifu. Nami Bwana simama, chochote ambacho kimenitenga nisione mkono wa Bwana, chochote ambacho kimenitenga nisione uso wa Bwana, chochote ambacho kimenitenga nisione fadhili za Bwana, ninakiharibu kwa damu na kondoo, kama ambavyo Mungu kupitia mtumishi wako Samueli akawaambia wana wa Israeli, mrudieni Mungu, kaiharibuni miungu yenu na mastoreshi yenu. Ndipo walipoharibu zile sanamu zao, wakaharibu mastoreshi yao na wakayangamiza. Nami naomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninaharibu kila vitu ambavyo vimenitenga mbali na Mungu, ninaviharibu kwa damu na kondoo. Ikiwa ni shida ambayo imenifanya niwe mbali na Mungu, naiharibu katika jina la Yesu. Yule alileta shida kwangu, alileta njaa kwangu, alileta mateso kwangu, ninaamuru yaharibike kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa ni shida ya kazi imenifanya niwe mbali na Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni maisha magumu yamenifanya niwe mbali na Mungu, naamuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo ninaharibu, ninaharibu kwa damu ya mwanakondoo, ninaharibu kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile Gideoni alipovunja madhabahu ya Baali, nami naivunja hiyo madhabahu. Chochote ambacho kimefanyika madhabahu, chochote ambacho kimefanyika madhabahu na adui amekitumia kama madhabahu kuyagusa na kuyaharibu maisha yangu, na kivunja na kukibomoa, ninakiharibu kwa damu ya mwanakondoo, ninakiharibu kwa damu ya kondoo. Ikiwa ni umaskini umefanyika kwa madhabahu, na uharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ikiwa ni ufukara umefanyika kwa madhabahu, na uharibu kwa damu ya kondoo. Ikiwa ni ulevi umefanyika kwa madhabahu, na uharibu kwa damu ya mwanakondoo. Na bomoa na kuharibu kuanzia sasa, kama vile Gideoni alipoivunja madhabahu ya Baali alionayo baba yake, nami naivunja ile madhabahu iliyoshikilia maisha yangu, naivunja ile madhabahu iliyokamata uhai wangu, naivunja ile madhabahu iliyokamata uzima wangu, naivunja ile madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile taifa la Israeli Mungu akawa mbali nalo, hata wakati ule Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi akatangaza njaa miaka 3.5, lakini baadaye Bwana ukawahurumia watu wako, ndipo ukamuinua tena nabii, ukamuinua nabii Eliya, ndipo alipoenda kuwakusanya makuhani wote wa Baali, akawakusanya katika mlima Karmeli. Na amuru kuanzia sana wakusanya katika mlima Karmeli, na wakusanya katika madhabahu ya Injili inayobadilisha, ninawakusanya katika madhabahu ya Bwana wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya kunidhoofisha, wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya kunitenga mbali na Mungu wangu, ninawakamata kwa damu ya mwanakondoo. Waliokuja kwa sura zao zote, sura ya ndege, sura ya mnyama, waliokuja kwa umbo lolote, umbo la upepo, Katika jina la Yesu, au umbo la moto, ninawakusanya kwa damu ya mwanakondoo, ninawaangamiza kama vile Eliya alivyowachinja manabii wa Baali, ninawachinja kwa damu ya mwanakondoo, waliozuia uwepo wa Bwana, waliozuia uwepo wa Bwana, waliozuia uponyaji usitokee, waliozuia miujiza isitokee, waliozuia neema ya uponyaji ya wokovu isitokee, na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo, ninawakusanya, na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Eliya Mtishbi alivyowakusanya manabii wa Baali. Eraposhataraba iroboshatanamamama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, iraposhandaramama, ninawakusanya na wachinja kwa damu ya kondoo, waliofanya nchi ikawa ukame, walioifanya nchi ikawa haikaliki, na amuru kuanzia sasa, na wakusanya, na wakusanya na uharibifu wao wote, na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo. Naomba Bwana mahali hapa, sikia maombi yetu kwa damu ya mwanakondoo. Tumesimama Bwana kama kuhani wa Bwana, tukiomba maombi ya kikuhani kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Eliya alipowakusanya manabii wa Baali, nami nawakusanya kwa damu ya kondoo. Nakusanya vitu vyote ambavyo vimewekwa katika ulimwengu wa rohoni ili kuzuia kazi ya Mungu isitendeke, ili kuzuia makusudi ya Mungu yasifanyike, ili kuzuia mapenzi ya Mungu yasifanyike, na vikusanya kwa damu ya kondoo kwenye madhabahu, na vichoma moto, na viteketeza kwa moto, na viteketeza kwa moto, kama vile ambavyo Gideoni alikusanya na kuibomoa miungu, akavunja madhabahu ya Mungu Baali na akamuondosha Baali katika nchi, na muondoa kila aliyekaa katika ardhi, na muondoa kila aliyekaa kuzuia, na muondoa kila aliyekaa kuufisha, na muondoa kila aliyekaa katika jina la Yesu Kristo. Hata faulu wala hata shinda kamwe kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako, sante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako, sante Bwana kwa sababu ya utimilifu wako, sante Bwana kwa sababu umesikia maombi haya Bwana, ukayainua mbele zako yakawa manukato mazuri, yakalete majibu husika kwao katika jina la Yesu. Kila mmoja umtendee sawasawa na imani yake kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja umtendee sawasawa na neema yako kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja umtendee sawasawa na neema yako. Asante Bwana, maana ingawa tunatupwa chini lakini hatuangamii katika jina la Yesu. Asante kututia nguvu, kutuwezesha, maana si kwamba tunatosha kufikiri neno lolote kwamba letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwako e Bwana. Na amuru kila ambacho kimegandamiza mioyo ya watu, kimeshikilia mioyo ya watu, ninakifukuza kuanzia sasa, na kiondoa kuanzia sasa, na kiharibu kuanzia sasa, na kiangamiza kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia nuru itokee, na achilia nuru itokee, mwanzo mwema utokee, mwanzo wa ushindi utokee, mwanzo wa uponyaji utokee, mwanzo wa baraka utokee, maisha ya watu yakainuliwe, yakastawi kwa jina la Yesu Kristo. Maana umetangaza mwisho kabla ya mwanzo, umetangaza ushindi wetu kabla haujaanza, umetangaza ushindi wetu kabla hujaanza. Sante Bwana, tunaungana nawe e Bwana. Umesema mambo ambayo jicho halikuyaona wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu wala sikio halikusikia, umewaandalia wanaokupenda e Bwana. Tena umesema tulikuwa wa thamani machoni pako na wenye kuheshimiwa, ukatupenda. Sante Bwana kwa sababu utaleta watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu kwa damu ya mwanakondoo. Sante Bwana kwa sababu ya uvuvio wako, sante Bwana kwa sababu ya utukufu wako, sante Bwana kwa sababu ya nguvu zako. Tunalibariki jina lako na kulitukuza, maana iko nguvu ndani yetu inafanya kazi. Sante Bwana kwa sababu ile nguvu ya uponyaji iliyo ndani yetu, nguvu ya kufanya miujiza iliyo ndani yetu, nguvu ya kufufua iliyo ndani yetu, nguvu ya uchumi ulioimarika iliyo ndani yetu, nguvu ya kuwaleta wengine kwa Yesu iliyo ndani yetu. Sante Bwana kwa sababu umeiruhusu itende kazi katika jina la Yesu Kristo. Nalibariki jina lako na kulitukuza na kupa heshima na utukufu e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja useme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana.